Taarifa mpya ya mwenendo wa ugonjwa wa virusi vya CORONA nchini Tanzania. Mwenendo huu wa virusi hivi vya COVID-19 ambapo Wizara ya Afya kupitia waziri wake Ummy Mwalimu imesema watu 14 ambao ni Watanzania wamebainika kuwa na virusi vya CORONA na kufanya idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo kutoka 32 hadi kufikia 46. Taarifa hiyo imetolewa leo Aprili 13, 2020 ambapo wizara hiyo inatoa taarifa la ongezeko la wagonjwa 14 wa CORONA COVID-19 nchini hadi kufikia 46 kutoka 32 waliotolewa taarifa ya awali tarehe 10 Aprili 2020. Wagonjwa wapya 14 wote ni Watanzania. Kati ya hawa wagonjwa walioko Dar es Salaam ni 13 na mmoja yuko Arusha. Wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji waliokutana karibu na wagonjwa hao unaendelea. Kwa mara nyingine tena, Wizara ya Afya inarudia tena kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu za mara kwa mara kupitia njia mbalimbali, na hususan kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imetolewa leo Aprili 13 ikibainisha kwamba tayari wagonjwa wengine wapya 14 wamebainika kuwa na virusi vya CORONA nchini Tanzania. Kwa update zaidi kuhusiana na ugonjwa wa CORONA, endelea kubakia Leo TV na tuendelea kujulisha hapa hapa punde taarifa mpya tunapoendelea kuzipata. Na tunafahamu kwamba ugonjwa huu tayari umeshaua zaidi ya watu 100,000 ulimwenguni kote, na taifa la Marekani ndio linaloongoza kwa hivi sasa kwa kuwa na vifo zaidi ya 20,000.